Mtazamaji, hii ni ripoti kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Mahakama hii maarufu kama mahakama ya mafisadi. Tuko hapa, tulikuwa tukiendelea kufuatilia shauri namba 16 inayomhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambapo kesi yake leo imeanza kusikilizwa rasmi, na kwa upande wa jamhuri mashahidi wa upande wa jamhuri wameanza kusikilizwa, na aliyeanza kusikilizwa kwa siku hii ya leo ni ambaye ni RPC wa Kinondoni Ramadhani Kingai, na ametoa ushahidi wake. Wakati akiendelea kutoa ushahidi, hapo katikati pakatokea mapingamizi mawili upande wa utetezi, na hasa pingamizi la kwanza ni kuhusiana na kwamba wakati wakikamatwa wale watuhumiwa huko mkoani Arusha ni kwamba walikamatwa muda ambao haukuwa sahihi, lakini pia maelezo yaliyotolewa ni kwamba walitoa maelezo kwa kulazimishwa kutoa maelezo yale na kwa kuteswa. Na hapo ndipo upande wa utetezi wakaomba kwa kufunguliwa shauri dogo ili waanze kusikilizwa, na utetezi wa Kingai ukasimama, wakapata mapumziko, na baadaye walipokuja kurejea ile shauri dogo likaanza kusikilizwa. Na kwa maana hiyo kesi hiyo imeahirishwa leo na kesho itaendelea, licha ya kwamba Kingai amedai ya kwamba na mashahidi wengine ambao ana uwezo wa kuwaleta wakaja kuendelea kuthibitisha hiki ambacho amekizungumza kwa siku hii ya leo. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, mimi ni Kelvin Nyorobi, lakini tu kwa kujikumbusha ni kwamba kesi hii itasikilizwa mfululizo kuanzia leo, kesho na siku zinazofuata mpaka pale itakapokamilika. Nikutakie wakati mwema. Mimi ni Kelvin Nyorobi na nyuma ya kamera ni Kelvin Mwaipungu. Kutakuwa na mengi ambayo tutaendelea kukufahamisha. Kikubwa tu subscribe kwenye channel yako hapo ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification ya kujua kile ambacho tutakuwa tunakipandisha kwenye channel yetu. Tukutane kesho. Kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.